You're bombing like a bomb with Giant Man.
Kama umeitazama video ya kolabo kati ya msanii Burna Boy pamoja na rapper 21 Savage Sitting on Top of the World ambayo imetoka siku ya jana rasmi, kazi hiyo mwishoni kabisa imeweka wazi kuwa msanii Burna Boy sio muda atakuja na albamu yake mpya, lakini albamu hii inakuja chini ya record label mpya. Utafahamu tangu mwanzo msanii huyu anafanya kazi chini ya Spaceship Entertainment, hii ndio lebo yake, lakini chini ya Giant Company ya Atlantic Records. So for now ameongeza record label nyingine ambayo hii inapatikana nchini Marekani, inaitwa Big 7 Record. Sio record label ambayo ina majina makubwa sana wasanii ambao wanafanya nao kazi, ni takriban watatu, na kuna msanii hapa anaitwa JB, kuna Team Mav pamoja na Rams Mirror. So msanii huyu pia atapatikana kwenye record label, lakini album yake itakayofuatia itatoka chini ya hii record label, lakini pia ameweka wazi kuwa single hii, yani Burna Boy featuring 21 Savage Sitting on Top of the World, itapatikana kwenye album hiyo. So album sio muda tutaipata, na huenda ikawa ni mwaka huu wa 2023 baada ya Lab Diamond album ambayo ilitoka kwa mwaka 2022 na kufanya vizuri sana kiulimwengu. So bado hajapona, anakuja katika mkakati mwingine zaidi wa kuendelea kuliteka soko la kimuziki kiulimwengu kwa kushirikiana na lebo nyingine kubwa kwa nchini Marekani katika kazi hii. So album hii itatoka chini ya Big 7 Records, Spaceship Entertainment pamoja na Atlantic Records. Unategemea nini sasa kwa ukubwa huu kama msanii kama huyu ambaye anazingatiwa kwa sasa kiulimwengu kuja na album ambayo ipo chini ya management tatu kubwa tofauti? Tusubiri na ukumbuke itakuwa ni album yake ya 7 kwenye maisha yake ya kimuziki. Hii hapa ni SnS Management.